Yes, miongoni mwa stories ambazo zimetake over ni mara tu baada ya mwanadada Anjella TZ. Ni miezi imepita aliweza kujitoa kwenye record label ya Kondegang HQ na watu walijiuliza ni nini, lakini hakuweka wazi mpaka hivi sasa. Lakini hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Anjella TZ ameshare picha kwenye Insta story ikimuonesha akiwa kwenye paji ama kwenye upande wa kiuno akiwa amechora tattoo, na tattoo imeandikwa jina la Harmonize TZ, na tattoo hiyo ikiambatana na caption kwamba hapa ni special for my brother mwongoza njia Harmonize TZ. Ni watu wamejiuliza ni kwa nini, lakini pia ikumbukwe Harmonize ni miongoni mwa artist nchini Tanzania ambao pia wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kipaji cha mwanadada huyu kujulikana na kufahamika zaidi nchini Tanzania mpaka hii leo. Labda huenda unamfahamu Anjella TZ kutokana na nyimbo ama cover ambazo alikuwa anazifanya. Harmonize TZ alimuibua Anjella TZ mara tu baada ya kufanya cover ile Never Give Up, ndio ni mwanadada ambaye pia alikuwa anapita na cover za wasanii, lakini kwenye haso zake za music unaambiwa bana, ifanya kitu chochote kila kitu ukiwa unaamini, akifanya cover fresh kabisa ya Harmonize TZ, na haijajulikana alikutana wapi, lakini Anjella huyu hapo, Anjella TZ huyu hapo Konde Gang HQ moja kwa moja, na akasainiwa zaidi na zaidi, akafanya fresh kabisa, na ni miongoni mwa ngoma ambazo alifanya fresh kabisa na Harmonize TZ, na zilichukua nafasi zaidi nchini Tanzania, zilikuwa fame, I mean ni kihoho ama kioho cha Harmonize TZ na Anjella TZ. Ni mwanadada ambaye yupo talented kinoma noma, lakini kushare picha hiyo bana ikamwibua shabiki mmoja kupitia ukurasa wake wa Instagram, pia akacomment kwamba bana hujachoka tu Anjella kujibu kitu moja kwa moja. Hii hapo ni story ambayo nimeamua kupenyeza zetu today ama right now. Moja kwa moja unaweza kwa drop comment yako ukatujuza, je, mara tu baada ya msanii kujiondoa kwenye lebo fulani, aidha ni Konde Gang HQ kama Anjella amefanya jambo kama hili, imekaaje kinoma noma? Basi drop comment yako hapa hivi na sitapita nanda na Kiswahili TV. Anjella TZ sasa hivi mara tu baada ya kujitenga kwenye record label ya Harmonize TZ ama Konde Gang HQ, pia alifanya kibao mangoma na mzee Baba Chegi Chigwe na ngoma fulani ambayo ilitamba na ilikuwa fresh kabisa, ili take over, ilienda viral kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Basi moja kwa moja, nini maoni yako bana Anjella TZ kujichora tattoo? Sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo mashabiki wameibuka ukisema hatuelewi ni vipi, lakini mpaka hivi sasa Harmonize TZ hajazungumza kitu chochote, yeye yuko busy na masuala yake, lakini bado unasubiri tuone, sababu ni mwanadada ambaye pia alikuwa anamkubali, amefanya ngoma fresh na zimekuwa the hit song ndani na nje ya Tanzania. Basi Kiswahili TV usiache kusubscribe.